إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. فأوصيكم ونفسي عباد الله بتقوى الله عز وجل، بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Naanza kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, naanza kujihusia pia na nikuhusieni ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwokope Allah, ukweli wa kumwokopa kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake, ili tuweze kufaulu katika maisha yetu ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, katika mazungumzo ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia jambo ambalo ni katika mambo muhimu sana katika maisha ya Muislamu, ambao ni taujihu almar'i ahasisahu wa mashaira, namna mtu anaweza kuwa ana control hisia zake, yale matakwa yake ya maisha, namna utavyoya control ukaenda unayaelekeza sawa na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Waislamu, katika ibada kubwa ya Muislamu na ambayo ujira wake ni mkubwa ni yeye kuweza kuelekeza matakwa yake, hisia zake katika njia iliyokuwa nzuri, katika maelekezo yaliyokuwa mazuri. Hisia, ndugu zangu Waislamu, ni mkusanyiko wa yale anayotaka mwanadamu akapenda au akatamani au akapendelea kuwa nayo, au mambo ambayo mwanadamu anachukia na anakataa, hayapendi. Kwa hivyo mkusanyiko wa haya mambo ambayo yanakusanya hisia zake kwa vile unavyovipenda, vile unavyovichukia, vile unavyovitaka, vile unavyovikataa. Ikiwa utavipenda kwa ajili ya Allah na utavisogelea kwa ajili ya Allah, na vile unavyovikataa ukavikataa kwa ajili ya Allah na ukavikimbia kwa ajili ya Allah, wewe umeelekeza hisia zako mwelekeo uliokuwa mzuri. Umeelekeza hisia yako mwelekeo mzuri. Lakini ikiwa kuna mambo utayapenda na ukayasogelea na ukatamani kuwa nayo, hata kama yatakuwa yakhalifu yale Mungu anataka, hata kama yatakuwa kinyume na yale matakwa ya Allah, lakini wewe ukaamua kuyapenda tu na ukaamua kuyasogelea, basi wewe umeelekeza hisia zako kinyume. Umeelekeza hisia zako kinyume, kwa sababu unazielekeza kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na hayataki. Na ikiwa kwamba patakuwa mambo Mwenyezi Mungu anapenda na anapendekeza yawepo, lakini moyo wako hauyataki na hautaki kuyasogelea, basi wewe umeelekeza hisia yako kinyume, kwa sababu unazipeleka hisia zako mbali na matakwa ya Allah, mbali na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, katika maisha ya Muislamu Hii baada ya kujielekeza au kuelekeza hisia zake na matakwa yake pale kwenye Mungu anapenda na anatamani awe kwenye sehemu hiyo, na pale Mwenyezi Mungu anakataa, anapendelea na yeye aepuke sehemu hiyo. Hii ni katika alama za kuonyesha imani kubwa ya mtu. Ibadallah, famin muashirati alquwwati wadhafi wathabati wattaksiri fi liman tawjihu linsan ahasisahu wa mashairahu nahwa alwijhati alhasanati au adamiha. Famata kana almar'u qadiran ala tawjihi mashairihi nahwa alwijhati alhasanati lillah kana dhalika muashiran ala quwwati imanihi wa thabatihi ala dhalik, walaksa bilaks. Waislamu, wakati wowote Muislamu atakuwa na uwezo wa kuelekeza nafsi yake kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, hata kama nafsi yake ilikuwa inayachukia, lakini akaamua kuelekeza nafsi yake kwenye mambo hayo, ni dalili ya kweli kwamba huyu mtu imani yake iko thabit, ni dalili kwamba imani yake iko thabit. Na wakati mtu atakuwa hawezi kuelekeza nafsi yake kule ambapo Mungu anapenda au kwenye mambo Mwenyezi Mungu anapenda na mtume wake, basi hii ni dalili ya ubovu na udhaifu wa imani ya mtu. Walaqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika bayanan shafiya fima rawahu al-imamani at-Tirmidhi wal-Hakim wa ghayruhuma bisanadayhima anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man a'ta lillah wa mana'a lillah wa ahabba lillah wa abghadha lillah wa ankaha lillah faqad istakmala al-iman. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekwisha bainisha jambo hili na akaliweka wazi, ubainifu ambao unatoa wasiwasi kwa kila mtu, kwenye hadithi ambayo imeandikwa na maimamu wawili, Alimamu Tirmidhi katika kitabu chake Sunan na Alimamu Al-Hakim katika Mustadrak. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaongea akisema, mtu yeyote atatoa vyake kwa ajili ya Allah, man a'ta lillah, mtu yeyote atatoa vyake si kwa ajili ya jambo lingine, bali ni kwa ajili Allah amependa atoe, akatoa kwa ajili ya Allah. Wa manaa lillah, na mtu yeyote atazuia vyake kuvitoa, si kwa ajili ya kuwa anamchukia huyo mtu, la, bali ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemkataza asitoe kwenye hiyo njia, akaacha kutoa kwa ajili ya Allah. Wa ahabba lillah, na akaamua kumpenda yeyote anayempenda, si kwa kuwa amemfurahisha au kwa kuwa ni jamaa yake au kwa kuwa ni ndugu kwake, la, anampenda kwa ajili ya Allah. Wa abghadha lillah, na akachukia kitu kwa ajili ya Allah, si kwa kuwa kile kitu kinamuudhi au kwa kuwa hakipendi, lakini anakichukia kwa kuwa Mwenyezi Mungu anakichukia. Wa ankaha lillah, na akamuoza binti yake kwa mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa kuwa yule ana mali nyingi au ana jina kubwa mjini au ana sifa kubwa mjini, la, kafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani hisia zake zimemtuma kufanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikia maneno ya Mtume anaposema, faqad istakmala al-iman, basi mtu huyo ameeneza imani rohoni mwake. Mtu huyo ameeneza imani rohoni mwake, au imani imeenea rohoni mwake. Ikiwa Ya kutoa kwa ajili ya Allah na kunyima kwa ajili ya Allah na kupenda wapendao au vipendavyo vyote kwa ajili ya Allah na kuvikataa vikataavyo vyote kwa ajili ya Allah na kuchagua kumwoza binti yake kwa yeyote, si kwa ajili ya kitu kingine, bali kwa ajili ya Allah. Mtume anasema huyo mtu imani imeenea rohoni mwake. Kwa hiyo hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, yadullu dalalatan wadihatan wa sarihatan ala anna almu'mina man yatamakkanu min tawjihi mashairihi wa ahasisihi nahwa alwijhati alhasanati lillahi azza wa jalla. Hadithi inaonyesha kwamba mwaminifu wa hakika ni yule ambaye ana uwezo wa kuelekeza nafsi yake, kuelekeza hisia zake, kuelekeza matakwa yake sehemu nzuri anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya Allah. Hiki kitu sikipendi, lakini kwa kuwa Allah anakipenda, basi anakipenda na yeye kwa ajili ya Allah, akaelekeza hisia zake huko, na kwa ajili ya Allah hisia zake akazizima kwenye kitu fulani ambacho alikutwa anakipenda, lakini kwa kuwa Allah anakikataa na yeye akakichukia kwa ajili ya Allah, ni dalili kwamba huyu mtu imani yake imekuwa kwenye daraja kubwa kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu ambaye atayekuwa na tabia kama hii, hii ni dalili kwamba hilo ni katika ususil iman wa mukammilati, ni katika misingi ya imani ya mtu. Kwa hiyo misingi ya imani haiji kwa kuswali tu na kwa kufunga, lakini inakuja katika mambo kama haya ya kujilazimisha kuacha yale unayopenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwenda kwa yale usiyoyapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ni misingi ya imani Waislamu. Wa anna alladhi yufqidu farasatahu wa hikmatahu fi muraqabati llah yadhufu imanuhu. Hadithi pia inaonyesha kwamba yule ambaye hapakuwa na control ya kucontrol nafsi yake, kucontrol hisia zake, kuelekeza matakwa yake pale Mungu anataka, au kuzima matakwa ya nafsi yake kwa vitu ambavyo Mungu hataki, kwamba huyo mtu imani yake ni dhaifu, imani yake ni dhaifu. Fayusbihu mawduu lhubbi walbughdhi wa tawjihi mashairihi wa afkarihi yatahawalu ila dumyatin fi yadi nafsihi fatalabu bihi kaifa ma tasha wa tatgha indaha almanfaatu ad-dunyawiyatu ala al-ikhlas wa takhdhi ala thawabiti imanihi kullama taraa alayhi tari. Huyu mtu ikiwa ndo atakuwa hivyo Waislamu, yale mambo ya kupenda au kuchukia au kuelekea jambo fulani au kuacha kitu fulani au kutamani kitu au kutenda kitu, haya yatakuwa kwake ni mfano wa kipopia anachochezea mtoto. Kadiri ambavyo matakwa yake yatamwelekeza atakwenda, sawa Mungu anataka au hataki, atakwenda, kwa kuwa huyo imani yake haina uwezo wa kucontrol nafsi yake. Chochote kile kitachokuja kitampitua, maadama kina manufaa fulani ya dunia, maadama kina faida fulani ya dunia. Akiona tu manufaa yoyote, huyo atakwenda. Akiona manufaa atakwenda, hatojali dini inamwelekeza au dini inamkataza. Mungu anataka, Mungu hataki, hatatizama, kwa sababu huyo hisia zake zimekwisha kuwa juu ya nafsi yake. Na hii ni dalili mbaya kwenye imani ya mtu na ni maisha mabaya ya mtu. Na ikiwa mtu atakuwa na maisha kama hayo, Basi mwisho mbaya utakuwa kwake tu, kwa sababu almar'u yashibu ala ma shabba alayhi, almar'u yashibu ala ma shabba alayhi, mtu anazeeka kwa kile ambacho alikuwa nacho maisha yake. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na kuwa na nafsi na kuwa na udhaifu wa kuweza kuelekeza hisia zetu na matakwa yetu. Fa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ala nafarin min ashabihi wa fihim Umar ibn al-Khattab faqala sallallahu alayhi wa sallam amu'minuna antum fasakatu thalatha faqala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi akhiriha na'am na'am nu'minu ala ma ataitana bihi wa nahmadu Allah fi ar-raha wa nasbiru ala al-bala wa nu'minu bil qada. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam mu'minuna wa rabbil Kaaba. Rawahu al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat wal-Imam al-Haythami fi Majma' az-Zawaid wa Manba' al-Fawaid. Ndugu zangu Waislamu, hiyo maana nimeeleza ya kwamba mwaminifu ambaye moyo wake utakuwa hauna uwezo, imani yake itakuwa haina uwezo wa kukontrol matakwa yake, kukontrol hisia zake, kukontrol vile anavyovipenda, kukontrol vile asivyovipenda. Imani yake kama haitakuwa na uwezo wa kukontrol hayo yote, akaenda kupenda vile ambavyo Mungu hapendi, akaenda kuchukia vile anavyovipenda Mwenyezi Mungu, akaenda kuingia katika sehemu Mungu hapendi, akakimbia sehemu Mungu anapenda kwa kuwa nafsi yake inataka, huyo hana imani sahihi. Yanayothibitisha hayo ni hadithi amepokea Imamu At-Tabarani na Imamu Al-Haythami, hadithi kutoka kwa sahaba anaitwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee na baba yake. Anasema Abdullah ibn Abbas, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliingia sehemu wamekaa baadhi ya masahaba akiwemo Umar. Wamekaa wakiongea, punde tu wakaona Mtume ameingia sehemu hiyo. Alipoingia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya maamkizi, aliwauliza ulizo ambalo mimi na wewe tutalisangaa, na wao walilisangaa ulizo hilo ambalo Mtume aliwaelekezea. Aliwauliza, amuminuna antum, hivi nyie ni waumini? Wakanyamaza, wakashindwa, tutamjibuje Mtume? Akarudi mara ya pili, amuminuna antum, hivi nyie kweli ni waumini? Wakakaa kimya, kwa sababu ulizo liwashangaza sana. Sisi Waislamu na sisi tumemwamini Mtume, tuko pamoja naye, kuna maana gani atuulize hili ulizo, hivi nyie ni waumini? Mara tatu, na kila anapowauliza wanakaa kimya. Amuminuna antum, hivi nyie ni waumini? Kwa mara ya tatu Umar akasema naam, ndiyo ya Rasulullah, siye ni waumini, siye ni waumini. Nu'minu ala ma ataitana bihi, tunaamini yote uliotujia kwayo ukatueleza, tunayaamini. Wa nahmadu llaha fi raha, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema, kila mazuri tunayoyapata, tunaoona kwamba aliotuletea ni Allah, tunamshukuru. Wanasbiru ala albala, na tunasubiri kwa kila mtihani unaotukuta Tunaona kwamba aliyotuletea ni Allah, ndio maana tunasubiri. Wa nu'minu bilqada, na tunaamini matokeo yote Mwenyezi Mungu anatuletea. Tukipata kheri tunaamini kwamba Allah amelituletea. Tukitokewa na mtihani tunaamini kwamba Allah anatuletea. Akituamrisha lolote tunaamini ni makadara yake. Tunaamini maamuzi ya Allah kwenye kila kitu. Baada ya Umar kujibu haya mambo, Mtume akacheka kama kutabasa, akasema mu'minuna wa rabbil Kaaba, ni kweli hawa ni waumini, na hapa kwa jina la yule ambaye ndiyo Mola wal Kaaba. Mu'minuna wa rabbil Kaaba, ni kweli hawa ni waumini, na hapa kwa jina la Allah Mola wal Kaaba. Waislamu, akahukumu Mtume sallallahu alaihi wasallama uhakika wa imani zao pale wako chini ya makadara ya Allah, pale wako chini ya maamuzi ya Allah, pale wako kwenye kushukuru kila neema Allah amewaletea na wanainasibisha kwake, pale wako kwenye kusubiri na kuvumilia misiba na mitihani inayowakuta na wakajua wameletewa na Allah. Mtume akasema mu'minuna wa rabbil Kaaba, ni kweli hawa watu ni waumini, na hapa kwa jina la Mola Allah, Mola wal Kaaba. Waislamu, haya mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwetu sisi, ili tuweze kuelekeza nafsi zetu, kuelekeza hisia zetu, matakwa yetu, yale ambayo nafsi yetu inatamani, vile ambavyo nafsi zetu vinapiga vita, visipigi vita, nafsi zisipigi vita jambo maadama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka. Hata kama wewe nafsi yako haikulipenda, lakini maadama ndilo Mungu anapenda, elekeza nafsi yako hapo. Tastasib mukhalafata nnas watahayuza ila Allahi wa rasuli walau kunta wahdak. Usioni ni vigumu kuachana na watu ukakimbilia kwa Allah hata kama utabaki peke yako. Fa inna Allaha ma'aka, kwa kuwa Mungu yuko na wewe. Wa kalaatuhu wa hifdhuhu laka, elewa ya kwamba kuwa na Allah na hifadhi ya Allah ikiwa na wewe uko na kila kitu. Kinachokutusumbua sisi ni hiki, imtahin yaqinaka wa sabra. Wewe jaribu kukaza imani yako na subira yako, na msaada utakusaidia wewe kukaza yakini yako na subira yako ni mambo mawili, ikiwa utayaweza. Ukiyaweza haya mawili, basi hakuna mtu atakutia oga duniani. Atajarudu minatama, punguza tamaa, punguza tamaa dunia, punguza tamaa ya dunia. Walfaza, na punguza kuwa na uoga kwamba nikiwa peke yangu sina mtu atanisemeza. Punguza hivyo vitu. Ukiwa wewe umekuwa mbali na tamaa na hauogopi kubaki na Allah japo watu watakukataa, basi wewe siku zote utakuwa kwenye Mungu na mtume wanataka kila kitu. Wewe utakitazama Mungu anataka, ndiyo utakuwa, hata watu wote watakimbia. Mungu anataka, hataki, watu wote wanataka, utaondoka, kwa sababu wewe umeondokewa na ile tamaa ya dunia na hauna uoga wa kubaki mpweke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno Waislamu ukiyachukua yakawa kwako ni mwongozo, basi elewa utakuwa umejenga imani yako katika kuelekeza hisia za nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale wataelekeza hisia za nafsi zao. Kisha Allah ametuamrisha amri ambayo mwenyewe kaanza, kisha malaika wake na sisi tukaamrishwa kwa mara ya tatu aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Rabbana la taslima.
Allahumma rabbana ati anfusana taqwaha ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rabbana aminna fi watanina waj'alna al-amna wal-istiqrara fi dawlatina ya rabbal alamin. Allahumma waffir arzaqana ya arhamar rahimin. Allahumma waffir arzaqana ya arhamar rahimin. Allahumma waffir arzaqana ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.